Huyu Baba Chiwangu huyu kwa kweli mwezi wa 6 anamaliza. Amebakisha mwezi na nusu tu jamani. Ametafuta kijana wake wa kumrithi Baba Paulo Chiwangu kutoka jimbo la Songea. Amefanya kazi kubwa sana hapa baada ya mzee Kangalawe kurudi jimboni kwa sababu ya umri. Baba Chiwangu alikuwa bado kijana, akaja, kumbe na yeye akazeeka. Na yeye amefanya nini? Amezeeka. Ana nguvu lakini amezeeka. Unajua mwaka jana mliazimisha miaka 50 yake. Mliazimisha miaka 50. Lakini ukimcheki bado yumo. Bado kijana lakini amezeeka. Kwa hiyo Baba Chiwangu anaondoka rasmi kwenye mwezi wa 6, anakabidhi ofisi, lakini mababa wamemletea msaidizi wake Baba Clement Kihio. Baba, naomba usimame wakutambue. Usimame hapo mbele. Sasa Baba Chiwangu alipokuwa kijana alikuwa mcheza mpira wa miguu. Ndio maana unaona yuko. Lakini baba alikuwa mtu wa liturujia tangu akiwa mdogo, yeye ni liturujia. Kwa hiyo wana staili zao ziko tofauti kidogo. Lakini basi ni watu waliojitayarisha vizuri. Wana miezi zaidi ya miwili sasa hivi wako pamoja, na mpaka mwezi wa 6 ndio baba ataingia ofisini mwezi wa 7. Kwa hiyo ndio atakuwa mtendaji wenu mkuu mwezi huo wa 7. Mababa walisha mweka rasmi hapa. Mnamfahamu, ametoka jimbo la Tanga, lakini amekuwa kwenye seminari zetu kuu. Kabla ya kwenda kusoma alikuwa seminarini, amerudi licentiate akaenda kufundisha seminari kuu, ameenda PhD, ndio mababa wamemleta hapa kumrithi Baba Chiwangu. Na Baba Chiwangu simama, wengine hawajakuona.